ila haijawa na hayo makali kwa kipindi kirefu. Sasa siri ya mafanikio inarudi hapa kwamba uwekezaji mkubwa ambao umefanya na Sheikh Mansour kuweka pesa nyingi sana ambazo zinawezesha usajili, lakini zinawezesha uwepo wa benchi la ufundi ambalo limekamilika. Hakuna ambaye atakataa ubora alionao Pep Guardiola. Ni kocha ambaye tunaweza tukasema ni namba moja kwa ubora duniani. Ukimuondoa Jurgen Klopp wa Liverpool, basi huwezi ukaacha kutaja jina la Pep Guardiola. Ukiniambia nitaje makocha watatu bora duniani, basi Guardiola ataingia. Na hata ukisema wawili, bado Guardiola atakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo utaona kwamba uwekezaji umefanyika na umevutia makocha aina ya Pep Guardiola, unavutia wachezaji kwamba wanaona timu ina mipango endelevu ambayo baadaye inaweza ikawa timu ambayo ikaleta mapinduzi makubwa katika soka la Uingereza, lakini na Ulaya kwa ujumla. Japo itawachukua muda kufikia rekodi walizonazo kama Manchester United, itachukua muda kufikia rekodi walizonazo Liverpool, itachukua muda pia kufikia rekodi walionayo Arsenal kwa upande wa ligi kuu, kwa sababu huwezi amini kwamba licha Manchester City kuwa na ubora walionao, lakini wanazidiwa kwa vikombe na timu kama Everton pia kwa historia ya ligi ya Uingereza. Japo Everton hawana makali hayo walionao sasa, ama hatujawaona wakiwa washindani kuchukua ubingwa lakini wamo kwenye listi ya zile klabu ambazo zimechukua ubingwa, wanazao 9, japo kwa msimu mpya ambao tumeanza nao 1992 hatuwaoni wakileta ushindani mkali. Na zaidi ni kwamba ligi mbalimbali Ulaya, ama tuseme mpira Ulaya umekuwa ni biashara. Kwa wanachofanya City ni kwenda na move tungeita, kwa sababu sasa hivi utaona kwamba usajili unaofanyika unakuwa ni wa ushindani sana. Kwa hiyo mwenye pesa nyingi ndio anaweza kusajili wachezaji bora, lakini wakati mwingine unakuta wachezaji wanathaminishwa kwa thamani ambayo hata sio kwao, kwa sababu tu wanagombewa na timu kadha wa kadha, na timu ambazo zina uwekezaji wa kutosha kifedha na zinakunjua mifuko kwa maana ya pochi nene kuweza kusajili ndizo ambazo zinapata pia wachezaji bora. Kufikia hapo nafikiri nitakuwa nimeeleza machache kati ya yale mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na Manchester City. Basi tutakwenda kuelekea kwenye session ya maswali kutoka kwa wapenzi watazamaji hapa katika kijiwe chetu hichi kwa Mzee Yusufu, na nakaribisha kama kuna maswali kwa yoyote ambaye ana swali ili tuweze kuendelea na mjadala. Asante kwa sasa.
Mimi naitwa Moffat na nina swali. Umeelezea kuhusiana na Manchester City na uwekezaji waliofanya. Nimesikia umezungumzia uwekezaji kwenye kusajili, pesa nyingi kwenye kusajili na vitu vya namna hiyo, lakini nitaka nijue ni uwekezaji gani specific ambao wanaufanya ambao sisi kwa nchi kama zetu hasa Tanzania hatuufanyi, kwa sababu kwa Manchester City kwa maelezo ya historia inaonekana wamepitia vipindi vingi, lakini kuna vipindi wamepitia vina mafanikio na vingine havina mafanikio. Sasa kwetu sisi ni uwekezaji gani ambao sisi hatuufanyi wenzetu wanaufanya? Huo ni wa kwanza. Lakini pia timu ya Manchester City ukiitazama kwa timu zetu za ndani unaweza ukaifananisha na timu hipi kwa maana ya sifa na uwezo? Swali langu ni hilo.
Kama nitakuwa nimekuelewa vizuri kwamba ni kitu gani ambacho timu zetu hazifanyi sawa sawa na labda wenzetu nchi zilizoendelea, kwa sababu umezungumzia mfano wa Man City kwamba ni kweli wamepitia vipindi vya tofauti na kuna kipindi wanapitia mafanikio, kuna kipindi hawana mafanikio, lakini mafanikio makubwa kama nilivyosema tunayaona kuanzia msimu wa 2011 mpaka sasa 2021 ambapo wamekuwa wakitawala sana ligi kuu ya Uingereza. Kwetu sisi mpira haujawa biashara bado, haujawa biashara kwa sababu kumekuwa na uwekezaji ambao wawekezaji wanawekeza lakini sio kwa malengo ya mpira biashara. Mimi nahisi kwa mtizamo wangu kwamba wawekezaji wengi katika soka letu wanaangalia zaidi maslahi. Tunavyo vilabu vya Simba na Yanga ambavyo ndio vilabu ambavyo ni kioo ama ni kielelezo cha mpira katika nchi yetu, lakini bado unaona kwamba wamekuwa wakisuasua kufanya mabadiliko ya kutoka kwenye mpira ambao mfumo wa zamani wa mashabiki kuwa wamiliki wa timu kwenda kwenye mfumo wa timu kuwa kampuni. Changamoto tunayoiona ni kwamba ukisema kwamba timu zetu zimilikiwe katika mfumo wa mashabiki kuwa wamiliki wa hizi timu, Bado kuna changamoto kubwa kwa sababu mashabiki sio watu ambao wanachangia sana timu. Mimi na wewe tunaweza kuwa mashabiki wa Simba, lakini nikikuuliza labda una kadi ya Simba unakuwa huna. Kwa hiyo ina maana hauchangii kwa pato la timu. Lakini pia je, tuna vyanzo vya mapato kama uuzaji wa jezi. Wangapi wanaenda kununua labda jezi original ukiachia mbali feki? Kwa hiyo nafikiri kwa Ulaya wana ule utamaduni ambao mifumo imejengwa, wanazo academy, ukiachia mbali uwekezaji katika masuala ya fedha, wanazo academy ambazo zinazalisha wachezaji lakini pia wameufanya mpira kuwa biashara na soka inalipa sana, kwa sababu kuna mida unaangalia labda unamzungumzia Cristiano Ronaldo kwa mfano, analipwa labda paundi 485,000 za Uingereza. Hiyo hela ukiibadilisha kuwa fedha za Kitanzania ni kama bilioni 1.4 za Kitanzania, na hapo tunazungumzia kwa wiki. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana ambazo zinamfanya mtu, hata wachezaji wenyewe wanakuwa wanajituma sana, lakini pia uwekezaji unafanya kwamba makampuni au hizi fedha zinazotengenezwa mpira zinavutia sana makampuni. Kwetu hapa naona tunachokwama ni kwamba bado mpira haujaendeshwa kibiashara. Sababu timu kama Simba, timu kama Yanga zitakiwa ziwe na wadhamini wa kutosha sana, kuwa na fedha za kutosha kupitia udhamini. Lakini wadhamini huwa wanakuja kama kwa lengo la kuona tutapata faida kweli. Haujawa bado biashara kwa kiwango hicho. Japo tunaelekea huko taratibu, tunaelekea taratibu. Kama unavyoona tunazungumzia Abu Dhabi wamewekeza 78% ya hisa Manchester City. Na mikataba inakuwa iko wazi. Hapa kwetu utaambiwa tu labda mtu kaweka bilioni 20, labda mtu kaweka bilioni 3, lakini zinasema mdomoni, hazionekani kwamba zinatoka. Lakini baadaye huyo huyo mtu anakuja pembeni analalamika, unajua nimewekeza fedha nyingi na kula hasara. Hayo maneno huwezi kumsikia anazungumza Sheikh Mansour. Na hizo timu sio kwamba zinaendesha kwa kifaida muda wote, lakini kuna muda wanaingia kwenye loss na kuna muda wanaibuka tena. Na faida na hasara kwenye biashara ni kitu cha kawaida, lakini sasa sisi uwekezaji haujawa sana wa kibiashara. Nimetumia muda mwingi kueleza, lakini point ya msingi, uwekezaji wetu haujawa wa kibiashara sana, na timu hazijaamua kuhama kutoka kwenye mfumo wa zamani wa jadi wa kuendeshwa kinazi. Mashabiki tu wanasema timu yetu, timu yetu, lakini hakuna wanachochangia. Wakija wawekezaji, kuna wengine wanaweka kauzibe. Kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara. Wawekezaji wanataka kujitokeza, au hata kama wakiwekeza bado kuna maneno hapa na pale. Kwa hiyo hatujawa na ule mpira biashara, japo naamini safari bado ni ndefu, tutafika huko tunakwenda. Kuhusu swali lako la pili kwamba Man City naifanisha na klabu gani Tanzania, hilo gumu sana. Hilo gumu. Labda ingekuwa Azam FC, kwa maana ya namna ya uwekezaji wao, wanavyojiendesha, wanaweza kawa wanafanana kidogo na hata Chelsea, wakafanana na Man City, wakafanana na Chelsea. Ni hayo tu, asante.
Kwa majina anaitwa Nurdin aka Nisho. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Je, ni mchezaji gani aliyekaa muda mrefu Man City na kwa mafanikio?
Currently tunaweza tukamtaja kama nilivyosema Sergio Aguero. Ukisema kwa mafanikio, kwa maana kwamba Sergio Kun Aguero ama Sergio Aguero amekaa misimu 10 mfululizo na kwa mafanikio, kwa sababu ameibuka kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Man City na akiwa na magoli 184 ya ligi kuu peke yake, lakini kwa jumla magoli aliyofunga katika mechi takriban 400 na alizocheza ni magoli 259. Kwa hiyo siwezi kuangalia kwa upande wa nani kakaa muda mrefu bila mafanikio. Ukisema aliyekaa muda mrefu kwa mafanikio, kwa sababu swali lina vipengele, basi ni Sergio Kun Aguero ama Sergio Aguero.
Mimi swali langu kuhusu Manchester City kuchukua kombe la UEFA Champions League. Unajua uwekezaji mkubwa umewekwa na bosi wa Manchester City. Ehe, na mpaka anachukuliwa kocha Pep Guardiola, ilikuwa miongoni mwa vipaumbele vyake ni kuchukua Champions League. Lakini tunaona mpaka sasa hivi Pep Guardiola kafeli kuchukua Champions League. Sasa sababu labda ni nini, au ndo ile tunaambiwa kwa meneja wa Yaya Toure alishampalana Pep Guardiola, hutochukua Champions League utakapokwenda popote. Sasa unahisi ndo hivyo au kuna jambo lingine?
Ni kitu ambacho mashabiki wengi wanakizungumza. Mimi binafsi naliona hilo, lakini pia mashabiki wengi wanazungumza na wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Guardiola ameshindwa kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Ulaya Akiwa na Bayern kwa mfano, lakini pia labda kwa nini anashindwa kufanikiwa akiwa na Man City. Kwa mtazamo wangu, historia hii tunayozungumza hii ya mpira ina nafasi yake kubwa sana linapokuja swala la ubingwa wa Champions. Kuna wakati tulizungumzia habari ya Real Madrid na tukaona kwamba ni mabingwa mara 14. Na ukiangalia msimu uliopita namna walivyochukua ubingwa, wamevuka vigingi dakika za mwisho mwisho sana. Walivuka kigingi cha Chelsea, walivuka kigingi cha PSG kama sikosei, na wakavuka kigingi kigumu sana cha Manchester City. Ukienda pale Liverpool, Anfield, wale watu wanakwambia unapokuwa mchezaji anapoingia uwanjani ama anapoingia kwenye vyumba vya kubadilishia vya Anfield, kuna spirit anakuwa nayo. Yaani kuna ile munkari anakuwa nao kwamba this is Liverpool. Hili ni eneo ambalo la washindi, washindi wa klabu bingwa, washindi wa ligi kuu Uingereza. Sasa nafikiri kwenye vyumba vya kubadilishia vya Manchester City huo munkari hakuna. Yaani hakuna watu ambao wana ile morali kwamba hii timu imejizatiti na linapokuja swala la Champions sisi tuwe namna gani? Yaani tuwe wazuri tuwe wabaya, bado ni wapinzani wakubwa ama ni favorites wakubwa kwa maana ya kuchukua ubingwa. Mimi naamini kwa sababu mpira ni science. Ni swala la kumpa muda. Pep Guardiola ni kocha mzuri. Kwa kinachomshinda ni hicho kwamba ameshindwa kuvunja mzizi wa historia ya kwamba Man City hawajawa na mafanikio makubwa sana kwenye klabu bingwa. Sasa kama tunavyoona kwenye ligi kuu, na penye hakuwa na mafanikio sana. Wamekaa miaka 43 wakiwa na ubingwa mara mbili tu, mara mbili tu. Mpaka sasa hizo na ubingwa mara sita ambao kati ya hizo sita wamechukua kati ya 2011 mpaka 2021. Kwa hiyo katika hii misimu 10 wao wamechukua mara sita. 4 wameziacha. Ni mafanikio makubwa pia ambayo unaona kuna kina Arsenal wamesota hapo muda mrefu. Manchester United wanaendelea kusota sasa, nafikiri msimu wa 9 huu. Arsenal ndio tusiseme kabisa, kwa sababu tukianza mara ya mwisho ulipochukua bila kufungwa 2003 na 4, basi sasa hizi ni misimu karibia 19. Na sio karibia, ni misimu 19. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo bado inakuja pale kwamba atafanikiwa kwa mtazamo wangu. Lakini kinachoikwaza Man City na Guardiola au Guardiola na Man City yake ni ile ukweli kwamba klabu bingwa ni kitu tofauti kabisa inapokuja kwenye swala la uzoefu, ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaingia kwenye ile michuano wakiwa na ile kwanza ni waanzilishi. Madrid wameshiriki tangu ile michuano inaanzishwa na wakawa ni wabebaji wa lile kombe, lakini na wao huwa wanafanya uwekezaji mkubwa kupitia Galacticos kwa wakati ule na kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa, mimi naamini kwamba Man City watakuja watachukua klabu bingwa. Wakimpa Guardiola misimu miwili mbele, anakwenda kuchukua klabu bingwa. Huo ni mtazamo wangu.
Kwa majina mimi naitwa John Ryder aka Breezy. Mimi swali langu lilikuwa huku huyu kocha huyu, kwa sababu naona mmempa sifa nyingi sana, inamaanisha ni kwamba ni mpaka hao wengine ambao wamepita ambao kawakuta tena mara pili kwamba hajafanya kitu chochote yani pale. Je, wewe ulikuwa sijaelewa ulikuwa unamaanisha nini yani kusema kwamba ni kawazidi wale pale mpaka sasa hivi na yeye ndo anaongoza sijui kukaa pale, na mpaka sasa hivi bosi mwenyewe anataka kombe la UEFA na hajafanya chochote mpaka muda huu. Hebu nilikuwa naomba nifafanulie kidogo hapo.
Asante. Kwanza labda niseme kwamba makocha huyu bwana alizungumzia kwamba kumwajiri Guardiola pamoja na wengine ilikuwa kuhakikisha kwamba Man City inachukua ubingwa wa UEFA. Alipita Mancini akawapa ubingwa wao wa kwanza baada ya miaka 43 mwaka 2011. Akaja Pellegrini akawapa ubingwa wao wa pili. Guardiola amewapa ubingwa mara 4. Kwanza Man City bado ina safari ndefu pia ligi kuu ya Uingereza, kama tunazungumzia historia, kwa maana kuja kufikia mafanikio ambayo timu nyingine ziko nayo. Na mimi wanaamini kwamba wakati Man City anajaribu kuendelea kuchukua na wenzake kina Liverpool nao wanapambana naye. Kwa leo akichukua Man City, kesho Liverpool ameshaongeza gap kubwa tena. Yaani Liverpool akichukua mara mbili tu anakuwa ameongeza gap kubwa kuliko Man City akichukua mara tatu mfululizo. Au Man U leo akichukua ubingwa labda mara mbili anakuwa ameongeza gap kubwa sana. Kwa mfano, Man U ana ubingwa mara 20, Man City ana ubingwa mara 8. Hizo ni tofauti ya misimu 12. Kwa ni kama Man U asimame asichukue ubingwa, Liverpool asichukue ubingwa, Chelsea achukue na timu zingine zote.
Man City achukue ubingwa consecutively ama mfululizo miaka 12 aifikie rekodi ya Man United, kitu ambacho hakiwezekani kwenye soka. Kitachukua muda. Kama hivi leo kachukua, akitaka kuchukua mara tatu, wamechukua wengine hivyo. Kwa hiyo Guardiola namzungumzia kwenye mafanikio kwanza kwa kuanzia ni ligi kuu ya Uingereza, kwa sababu hicho pia ni kipimo kwamba kadri wanavyoenda sasa wanaendelea kuwa washindani wa kweli, kwamba unapoizungumzia Man City leo unazungumzia timu ambayo haiwezi kukaa miaka mitatu bila kuchukua ligi kuu ya Uingereza. Cha kwanza hicho wamefanikiwa. Ukija kwenye klabu bingwa bado, lakini kama unaona timu inakwenda inafika fainali inafungwa kwa goli moja kwa mfano, japo ni ushindi ni ushindi, na wameonyesha mpira ambao unaona kabisa hawa watu kama isingekuwa makosa fulani ya kimpira, maana yake ili kombe lingekuwa la kwao. Msimu uliopita wametolewa na Real Madrid ambao mimi naamini uzoefu uliwabeba, lakini Man City bado walikuwa na kikosi bora. Kwa hiyo kwangu mimi kumsifia Guardiola na wachambuzi wengine bado watakwambia Guardiola ni kocha bora, kuna kuja kwa sababu bado ameifanya Man City iendelee kuwa kwenye ramani ya kuwa mshindani mkuu na mmoja wa timu zinazotegemewa kuchukua ubingwa muda wowote. Yaani msimu wowote saizi hivi tunavyozungumza miaka mitatu minne mbele huko, kama tunaye Guardiola huyu kwa mfano, au kama Man City itaendelea na uwekezaji huu inaofanya kama sasa, basi bado wale ni washindani wakubwa wa ligi kuu ya Uingereza. Hicho ndio kinanifanya mimi niseme Guardiola ni kocha bora. Ndani ya misimu mitano amechukua ubingwa mara 4, ameacha mara moja. Sawa sawa. Au tuseme ndani ya misimu 6 ubingwa mara 4, ameacha mara 2. Hili la klabu bingwa ni mchakato. Na ni swala kama mabosi wake watakuwa ni wavumilivu, naamini atawapa ubingwa wa UEFA. Kwa hiyo kumzungumzia Guardiola kwamba ni kocha bora kwa sababu Man City hawana historia ndefu sana kiushindani kwenye ligi kuu. Wameibuka 2011 na ni baada ya uwekezaji uliofanywa na Sheikh Mansour. Sasa kwa sababu kwa misimu hii 10 tunaona kabisa kila msimu Man City hao ndani ya top 4, ndani ya top 4, ndani, wakati kina Man U, Arsenal wanahangaika kuitafuta top 4, Man City wamo na sio tu wamo, wanachukua ubingwa. Hayo ni mafanikio ambayo Guardiola yuko nayo mpaka sasa, na bado anabaki kuwa miongoni mwa makocha wenye mafanikio. Nimezungumza pale ule msimu wa 2018 19 alichukua zile treble. Alichukua ligi kuu, alichukua FA Cup, alichukua Carabao Cup, akachukua na Community Shield. Juzi hapa hii ambayo Simba na Yanga wameparurana. Tuzungumzie ngao ya jamii, na yenyewe ina uzito kwa sababu unakutana na bingwa wa ligi kuu na bingwa FA, inapigwa mechi pale, bingwa anapatikana kuanza msimu mpya. Ni mechi moja lakini ina umuhimu sana. Ina umuhimu sana, ina uzito sana. Na ni kile ni kikombe ambacho kinaingia kwenye record kwamba wamechukua kikombe Community Shield. Kwa alichukua hayo makombe manne. Kwenye Champions kule alipotea kidogo. Lakini narudia, mimi naamini Guardiola misimu miwili ijayo atakuwa na uwezo wa kuchukua klabu bingwa Ulaya. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Moja Zaidi, kufikia hapa tumefika mwisho wa makala hii ambayo tulikuwa tukichambulia kuhusiana na Manchester City. Nikukumbushe tu kidogo kwamba Manchester City ni timu ambayo kwa sasa inasumbua sana katika ligi kuu ya Uingereza, lakini ukirejelea katika historia ambayo tumeangalia, ni timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa zaidi katika ligi kuu ya Uingereza kuanzia misimu ya 2011 kuja leo 2022. Lakini kihistoria bado kuna mabingwa kama Manchester United, kihistoria bado kuna mabingwa kama Liverpool, kuna Arsenal ambao wamechukua mara nyingi zaidi. Kwa bado hawa jamaa wana safari ndefu ya kufikia rekodi hiyo, na ukweli unabaki kwamba bado Man City kwa sasa ni timu bora sana kunako ligi kuu ya Uingereza, na kama wataendelea na fomu hii wataingia basi kwenye vitabu vya kumbukumbu za timu ambazo zinaweza kuweka rekodi kubwa sana katika ligi kuu ya Uingereza. Waingereza wanasema class is permanent, form is temporary. Sasa hebu tuone hii fomu ya Man City itakuwa temporary kwa maana ya muda mfupi ama ya muda mrefu kuweza kufikia rekodi za Wakongo wengine kama Liverpool na Manchester United, kwa sababu kuna misimu ambayo ilikuwa imezoeleka kwamba Man United unaweza kachukua ubingwa mara tatu mfululizo, wakaacha mara moja hapo, akaja akachukua tena. Sasa Man City naona wanaelekea kwenye nyakati hizo. Kama wataenda na hiyo form, basi tutaingiza kwenye mfumo ambao tunasema now they are classic. When it comes to classic, basi Man United is a class. Liverpool bado inaingia pale. Man City wako kwenye form kwa misimu 10 mfululizo, wako kwenye form.
Asante kwa leo, nilikuwa ni mimi mchambuzi wako Muhenga kutokea hapa Mianzini kwa Mzee Yusufu. Wakati mwingine tutaangazia Serie A, ligi kuu ya Uitaliano. Asanteni kwa kunisikiliza, karibu tena.